Leo Mwokozi anakuita uje kwake. Ushateseka sana ukashindwa kuelewa, maishani mwako ukakata tamaa kwa kukosa msaada. Leo Mwokozi anakuita uje kwake. Yesu akuita, Yesu akuita, akuita uje kwake na mizigo yako yote akutue. Yesu akuita, Yesu akuita, akuita uje kwake na mizigo yako yote akutue. Alosema usiibe, ndo kasema usiue. Ndugu, achana na dhambi, ibeba msalaba, mfate Yesu. Wokovu ni bure, ameshatoa Mwokozi wetu. Alosema usiibe, ndo kasema usiue. Ndugu, achana na dhambi, ibeba msalaba, mfate Yesu. Wokovu ni bure, ameshatoa Mwokozi wetu. Yesu akuita, Yesu akuita, akuita uje kwake na mizigo yako yote akutue. Yesu akuita, Yesu akuita, akuita uje kwake na mizigo yako yote akutue. Akuita uje kwake na mizigo yako yote akutue.
Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui tumeelewana namna alivyomaliza, ndio hivyo amemaliza namna hiyo, na huo ndio utakuwa mwisho wa kipindi hiki cha uimbaji. Na sasa tuweze kufumba macho tuombe tunapohitimisha kipindi hiki, tuweze kuendelea na vipindi vingine. Basi tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umeweza kukubali tuweze kufika mbele zako na kuleta nyimbo zetu za sifa. Tunapoailisha sana kipindi hiki, tukaribisha vipindi vingine, tunaendelea kukusihi ukaendelee kuwa pamoja nasi. Mapenzi yako ambayo umeweza kukusudia katika kambi hili yakafike sawa na mapenzi yako. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu, amen.
Asifiwe. Makambi ya Tucasa Duce 2023. You guys mnakwenda mkiwa mmekaa. Nimewatia moyo pale asubuhi. Hata hivyo unajua niseme kazoezi, unajua tumetoka kula chakula eh? Kwa hiyo ukinyanyuka kidogo kule ndani kuna stuka stuka kidogo. All right, twende tena. Basi makambi ya Tucasa Duce 2023. Asante sana. Au kumbe kuna tofauti, maana ni kama mwenyekiti aliongea maelekezo tofauti na haya eh? Yeye alisema nafanya mara tatu. Okay, nimegundua sasa. Sasa naomba tushauri. Tukisema tu ile ya kwanza tusimame. Hata ikifanyika mara moja inaweza ikawa imekaa vizuri. Kwa kweli tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya anapoendelea kuratibu ratiba za vipindi vya kambi la kwake mwenyewe Mungu. Tumekuwa na wakati mzuri, asanteni hata kwa chakula na vitu vingine. Tumebarikiwa sana. Sasa tuulize, hebu tuone mikono ya wanandoa ambao wako kwenye hili kambi sasa hivi, yani mume na mke ambao wapo. Mikono hizo ndoa kama zipo. Sijaeleweka. Haya. Ni sawa, unajua bongo zetu zinachakata taarifa mara nyingi na kuna wakati kwa ni sawa tu. Kwa hiyo you guys mwe na amani. Labda niulize tena swali. Wanandoa ambao tupo nao kwenye hili kambi sasa hivi, hebu tuone mikono. Aha. Anyosheni tu ili pastor, nyosheni ili pastor Keshi aone. Nyosheni ili pastor Keshi aone. Wanandoa. Nyosheni wanandoa. Wapo wengi kabisa pale. Wapo. Basi niombe mtafute mahali Pastor Keshi aongee na nyinyi ili tuwatendee haki yenu, maana hapa ninataka kuongea habari za vijana peke yao. Kwa mki pastor na, I mean, rafiki yangu nani unaweza uka mazingira basi mchungaji aende nao mahali popote akawape haki yao. Hapa tubaki sisi ambao na sisi ndio tuko kwenye hiyo safari. Basi kabla hujagawanyika tusimame. Mtu mmoja ajitolee kuja kutupatia ombi tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea sasa. Mmoja aje, mtu mmoja tu aje kutuombea. Asante kwa kuja.
Basi tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru mfalme wetu wa ajabu kwa wema na ulinzi wako mpaka muda huu. Baba yetu wa mbinguni, umekubali kuwa pamoja nasi tangu masaa ya asubuhi ambapo tulianza vipindi hivi hadi masaa ya mchana. Tunasema asante kwa huduma ambayo imetoka kupita katika kipindi kilichopita, tumebarikiwa sana. Baba, tunapokwenda kuingia katika kipindi kingine cha mahusiano, kubali kuwa pamoja nasi sisi vijana, lakini pia hata hao wanandoa, yale ambayo tutafundishwa yakatujenge, yatuimarishe na yakatufundishe kwa ajili ya kujiandaa pia kuyaishi katika maisha yetu. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi. Tutajifunza.
Msibaki wanandoa nyinyi. Msisahau tumetoka kujifunza habari ya Mungu hapa asubuhi. Kulisikia neno la Mungu. Kama wewe ni mwanandoa na Roho anajua ni mwanandoa, usimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Hata kama mwenzi wako hayupo, nenda ukapate haki yako. Mwanandoa, hata kama uko peke yako hapa, nenda ukapate haki yako. Maana hapa nitaongea tu vya vijana vijana. Okay, sawa. Basi tutakuwa tunaongea vitu mchanganyiko, lakini kitu cha kwanza ambacho Mimi nimekiona sensitive katika maisha ya sisi binadamu ni upendo. Sisi tunao ushahidi wa kutosha jinsi ambavyo upendo ulivyo na gharama kubwa. Maana upendo ulimpeleka Yesu msalabani. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ina mafungu 13 tu. Ni ajabu, sura ya 13 na mafungu 13 tu. Yaani hiyo sura inaongea tu, wewe andika, utaisoma mwenyewe baadaye. Inaandika, inazungumza habari za upendo tu. Sasa na asubuhi tulisema amri kuu na ya kwanza. Hivi tulisemaje? Mmoja atukumbushe. Mtu mmoja atukumbushe kwa kunyoosha mkono. Yaani mtu akifanya briefing ya dakika moja au mbili kuhusu somo la asubuhi atakuwa amenisaidia sana kujua tunaendaje. Dakika mbili tatu hivi. Kuna vitu fulani tu vya kimsingi ningetamani nivisikie kutoka kwa mtu kwa lile somo la asubuhi kuhusu mahusiano. Yes, rafiki yangu, karibu. Amina. Aha. Okay. That's very good. Nimependa umeiweka vizuri kabisa. Basi nimepata mhubiri mwenzangu pale, kwa hiyo ameweka vizuri. Lakini kuna kitu kingine tuliongea. Tulisema tukisahau vyote katika mahusiano, kuna kitu tulikisema. Kipi? Very good. Principles. Asante sana. Principles, kanuni. Na tukasema kanuni hizi ni za Mungu, kwamba mahusiano yetu yote hapa chini ya jua yote, yani kisa yote tunamaanisha yote, Kiswahili yote yaongozwe na kanuni za Mungu. Na tukasema amri iliyo kuu ni upendo. Biblia ikatuonyesha wa kwanza wa kupendwa ni Mungu, sio mchumba. Ikiwa uta concentrate muda wako mwingi more than 75% kwa kupenda mchumba kabla ya Mungu, basi katika mikutano ya Mungu ametukumbusha kureverse, kubadilisha sehemu kubwa ya upendo. Hivi kiunabii Kristo anaitwa ni mume, si ndio? Na kanisa tunaitwaje? Si umeona eh? Na huyu Kristo kwa upendo wake hajawahi kutudivorce, yani hajawahi kutupa talaka. Mpaka leo hajawahi kutupa talaka. Anaendelea kuturehemu mpaka wakati wa mwisho huko tukiendelea kuwa wakaidi, lakini basi neema yake ni nyingi sana. Bwana asifiwe. So kwa kuona umuhimu wa upendo kama center, hata ile Yohana 3:16 inasema. Na kwa hiyo nikatamani kuona kitabu cha Smart Love kilinivutia, kilionyesha tofauti kati ya upendo na msisimko, na ya kwamba sisi kama vijana maana vitu vyote vinafanana, huo msisimko na upendo ni kama vitu vinafanana, lakini namna gani ya kuvitambua? Kuna hatua 12 za kutambua sasa kwamba upi ni upendo, upi ni msisimko. Hatua 12. Kwa ya kwanza, upendo unakuwa polepole, msisimko unakwenda kwa haraka sana. Yaani huwezi ukaanzisha mahusiano kwa sababu mahusiano yana stages. Yaani ukituambia kwamba ulikwenda kwenye mkutano wa Tucasa Mwanza, natolea mfano, Yaani umesafiri kutoka Dar, kuna mkutano wa Tucasa Mwanza, and then unakutana na msichana ama mvulana for the first time in your life, alafu ukatuambia ile kumuona tu umempenda. Tutazungumza na nyinyi mtaniambia, tutazungumza pamoja. Kwa sababu upendo, yani upendo una stages. Hivi ngoja niwaulize tu wa kweli. Mara ngapi tunakutana na wasichana au na wanawake wazuri kwa barabarani afu tunawaangalia katika namna fulani? Si mara nyingi? Hivi ni upendo? Kwa hiyo Nancy Van Bright anatoa mfano hapa wa kijana mmoja anaitwa James kwenye hicho kitabu. Sasa James alikuwa na maneno haya ya kusema, nilijisikia vizuri sana nilipomuona kwa mara ya kwanza, nilihisi kama kuna vitu vinatembea ndani yangu. Yaani mara ya kwanza. Na huyu James akasema, yani haijalishi yeye akinipenda asiponipenda, mimi nimempenda siku ya kwanza. Lakini kwa kweli upendo katika muktadha wa Kikristo, zingatia, weka capital letters, underline, hata ukitaka kubold, katika muktadha wa Kikristo upendo ni mchakato. Ngoja niwaambie rafiki zangu wapendwa, ndoa. Ninatamani hata kwa lugha rahisi tuelewe, rafiki zangu wapendwa. Ndoa ni kitu kizuri sana, kilianzishwa na Mungu mwenyewe na ni jambo takatifu. Lakini dhambi imeshusha kiwango cha utakatifu wa ndoa. Unajua leo Wakristo hata Waadventista wa Sabato hawaoni shaka kuachana. Nyinyi ninaamini mnaishi kwenye jamii, mmeshuhudia Waadventista wa Sabato ambao walimatch kanisani na mates walitangulia hapo mbele na ndoa na mahali vikagharimu hata milioni 15, milioni ngapi huko, na ni jambo ambalo kulingana na Biblia na Roho ya Unabii inasema ni heri ya kuvunja uchumba kuliko kuvunja ndoa. Haya yote watu wanafahamu, na hawa watu wamekaa wanasema katika mahusiano huwa mimi huwa ninawauliza maswala ya kimsingi, ninawauliza na nyinyi yasikia maswala ya kimsingi sana. Wanawauliza wakija kwangu kuandikisha ndoa au nafanya premarital counseling, zile mashauri kabla ya kufunga ndoa. Huwa ninawauliza swali la kwanza, kwa mara ya kwanza mlikutana wapi? Huwa nawauliza vijana. La pili, sasa mna muda gani katika uchumba? Na siku hizi vijana pia wanasema da, hili swala la muda pia there's a lot of discussion ukiongea na vijana kuhusu muda. Hebu mniambie nyinyi ambao mnajua jua na mmehudhuria hizi seminar, angalau nyinyi mnaona muda gani watu umefika unafaa, yani wachumba wakae muda gani kabla hawajaoana? Hebu mtu mmoja aseme, nataka tusemezane wote. Zungumzeni. Hey, let us discuss jamani. Yani isiwe kama nani tu. Yani uelewa wetu ukoje, uelewa wako. Muda gani angalau watu wakae kwenye huo ndio. Umeanza na kuoa sawa Miezi 6 inatosha. Umeona tayari. Miezi 6 haya. Mwingine kama kuna Different opinion ya muda. Miezi 6 tena nimempenda, miezi 6 inatosha. Yaani kaweka na kabisa kama inatosha. Yaani anaambia mchungaji tusiongeze, miezi 6 inatosha. Ndio. Mwaka mmoja. Naam? Ushatupatia controversial hapo. Kwenye rafiki haina muda, kwenye uchumba ni mwaka mmoja. Okay. Okay. Sawa. Labda mniambie kitu. Kwa nini tunahangaika na habari ya kuweka muda kabla ya watu hawajafunga ndoa? Kwa nini? Rafiki pale. Kuchunguzana. Kuchunguzana nini? Tabia. Aha, okay. Sasa mnaona mnapofanya darasa linakuwa rahisi eh? Kwa kumbe muda unawekwa ili watu kuchunguzana. Sasa sijajua hapa, lakini ninaamini kwamba kwenye kundi hili sitaki unyooshe mkono sikuweke kwenye shida, lakini inawezekana kuna watu hapa kwenye uchumba tayari, ama sijui urafiki, inawezekana. Kwa vyovyote vile. Sasa kingine huwa ninawauliza na haya uyasikize, ni ya msingi sana. Yaani haya maswali yote ni ya msingi kwa sababu haya maswali ndiyo yanayofanya baadaye ugomvi na taraka. Kwa hiyo yazingatie sana. Yaani kama nilivyowaambia asubuhi, wale vijana wakija kwangu huwa ninawauliza, alafu nasema hivi mchungaji anauliza swali gani hili? Eti kwamba fulani unampenda fulani. Sasa huyu mchungaji anauliza swali gani? Sisi tumeshakaa mwaka. Hamna. Yaani I'm not asking from the air or for the granted. Yaani ile swali it is purposely. Yaani siliulizi hata ninapouliza sasa hivi usifie, yaani ninauliza kwa makini, zingatia kwa umakini mkubwa kabisa. Maswali yote haya yana matokeo chanya au asi kwenye ndoa. Kwa hiyo usione kama ya kawaida. Hata hivyo kila mtu ana namna yake ya semina na vitu vingine. In a way mimi sio mtu wa kutaka kuchekesha chekesha sana, lakini huwa napenda kwamba vijana waishi kwenye maisha ya furaha baada ya kuelewa kanuni za msingi za ndoa. Yaani so kama ni kuchekesha chekesha hapo nikaacha vitu vya kimsingi. Huwa nauliza swali lingine. Mmeishi mkoa mmoja kama wachumba kwa muda gani? Unafikiri kwa nini nauliza hilo swali? Nani anaweza kung'amua kwa nini nimeuliza hilo swali? Yaani huwa ninawauliza wakija. Huwa ninawauliza nyinyi kama wachumba mmeishi mkoa mmoja kwa muda gani? Unaweza kufikiri kwa nini hilo swali laulizwa? Nataka mtu ang'amue hicho kitendawili. Rafiki yangu, napenda ile darasa liko active. Tuone. Ngoja tuone kama tutapata sampling. Natafuta nione kama kuna watu courageous. Watakuwa usipate shida, hamna. Lakini kama yupo ukiweza basi utatusaidia kitu. Nani wachumba hapa? Yaani if you are courageous enough kusema yes. Yaani kama sio usipate shida. Nani yuko kwenye uchumba hapa? Au mahusiano ya urafiki hivyo? Vifua vimeanza. Nimesema yani kama hakuna basi. Au kama eti kama kuna, yani kama ujasiri wa kusema pia wewe. Okay. Yaani shida ukajisikia vibaya. Yaani nilisema kama kuna mmoja ujasiri. Yaani kama upo na hauwezi kuwa na ujasiri amani pia hakuna shida. Kwa sababu yani nilitaka nifanye practical ambayo ingesaidia. Nilitaka nifanye practical ambayo ingesaidia. Lakini basi kwa kuna au basi hakuna shida.
Huwa ni swali lingine nikiwa nimekaa nao hivi nawauliza, chumba, mmesoma vitabu vya mahusiano kwa kiasi gani katika uchumba wenu? Dada kacheka. Ndio maana niwaambia, yani haya maswali rafiki zangu wapendwa, ninawasihi kwa huruma za Mungu yazingatieni. Yaani usipofanya hivyo, tarehe ya leo utakapooa au kuolewa utakumbuka. I'm telling you the truth. Utasema mchungaji alisema. Ninakwambia. Yaani mimi sio mchekeshaji. Mimi ninatamani kwa neema ya Bwana uwe na ndoa yenye furaha na mafanikio. Bwana asifiwe. Kwa yaani haya maswali, na hata hivyo ninavyoyauliza hapa, kama tayari upo kwenye mahusiano unaanza kupata majibu kwamba je, katika mahusiano yenu mmewahi kukaa pamoja na kusoma vitabu vya mahusiano? Yaani hapa now you are getting the answers wewe mwenyewe. Na kama sio na uko kwenye mahusiano tayari hiyo ndoa haiko salama, haitakuwa salama. Ila ndio maana tumekuja pale Bwana atengeneze. Bwana asifiwe. Ndio maana Bwana tumekuja pale atukumbushe. Sasa ngoja nikwambie, wengi ambao nikiwauliza swali hili wanasema pastor, hatujawahi kusoma vitabu kwa pamoja. You guys mnaenda kutengeneza ndoa ya namna gani kama mjasoma vitabu vya mahusiano? Alafu huwa ninawachemsha zaidi, wakija nawaambia okay, nionyesheni simu zenu. Mtu mmoja akinionyesha ana sijui iPhone sijui 10 nini, sijui nyinyi mnajua, mimi mzee mzee mnazijua majina yake, sijui iPhone 10 Plus, sijui vitu gani gani, sijui Samsung nini huko, sijui kuna ma Oppo, sijui manini hayo, simu za 700,000 800,000, lakini hawajawahi kununua kitabu cha shilingi 12,000 13,000 cha mahusiano na uchumba. Aha. Kitabu cha Nuru Safarini, Nuru Safarini sijui ni shilingi 20,000 na ngapi. Aha, kitabu cha Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza. Hivyo ndio vitabu vya msingi. Yaani ukiona navitaja, Nusuru Ndoa Yako cha Pastor Makoe. Yaani vitabu, yaani wakija kwangu na huwa ninawaambia wasome hivyo vitabu. Yaani wote ambao wanakuja nawaambia, yaani kama ulisoma vingine vyote lakini hicho kitabu usikose kusoma. Nuru Safarini na Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza kina sura ambayo inasema kuchagua mke au mume. Mama White ameweka mashauri mazito sana hapo ndani. Huwa nauliza maswali. Alafu swali lingine ninawauliza, mara ngapi mmeomba pamoja juu ya uchumba wenu? Swali lingine, mara ngapi hata mlifunga juu ya uchumba wenu? Wengi ambao wamekuja kwangu huwa maeneo yote ya majibu ni pastor, hapana, hapana, hapana. Hiyo inawaambia nyinyi vijana ambao mko hapa hatari ya mahusiano ambayo na nyinyi mmeanzisha au ambayo mko nayo. Yaani haya maswali ya reflect sasa katika mahusiano yako, yaani wewe pia jiwekee marks sasa katika maswali yote hayo. Na kama sivyo, kwa hiyo tayari upo kwenye uchumba ambao ni nje ya kanuni za Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu ameleta hili kambi, sasa ni mahali pa kutengeneza na kurekebisha. Ndio maana Mungu ametuleta hapa kukumbushana mambo ya kimsingi kabisa. Lakini wengine nilikwenda mbali. Kwa wengine nilikwenda mbali. Wengine niliweka kwenye bracket, wengine niliuliza straight. Okay. Wengine niliwauliza. Kwanza nikitaka kuuliza hilo swali, sikiliza, ili swali ambalo ninataka kuwauliza, nikitaka kuwauliza hili swali huwa ninawaambia either tupige magoti au tuombe kwanza. Mbona dada umegeuka, umehisi hilo swali linakuwaje au? Alafu ninawashauri kwamba jaribuni kuwa wa kweli mbele za Mungu. Yaani waandaa kisaikolojia. Na wawili watatu ambao walikuja kwangu, niliwauliza hilo swali, walisema mchungaji, ni kweli. Niliwahi kuuliza, mmewahi kushiriki tendo la ndoa katika uchumba wenu? Ili niwaombee. Karibuni watatu wanne walisema, pastor, ni kweli tulijaribiwa. Ngoja niwaambie vijana wangu, ninyi ambao mko hapa, ninajua tunajaribiwa na shetani. Yaani muwe na amani kabisa.
Hii inatusaidia kujua hali yangu mbaya na hali yako mbaya. Kwa usijisikie vibaya, lakini wapendwa, kwenye kambi hili tutengeneze maisha yetu na Yesu. Hilo ndilo ombi langu. Yaani usijisikie vibaya kama uliwahi kujaribiwa ukashiriki. Ni mapambano na shetani. Usijisikie vibaya, lakini basi Mungu ametuleta ili tutengeneze mahusiano yetu na yeye. Unajua, huwa ninawaambia mabinti, kijana wa Kiadventista ambaye anakuhitaji uchumba, katikati ya urafiki na uchumba akikuomba ngono, huyo sio mchumba. Yaani katika vipindi vyangu vyote hilo lazima niliseme, na leo ninawaambia mabinti zangu, ninawaambia kijana atakayekuomba ngono kabla, yaani huyo sio mchumba. Sisi wachungaji tunajua story nyingi sana za vijana wa Kiadventista. Wakati fulani wana vikundi vyao wanasema, wewe unajua ukimtaka wewe si rahisi tu, ukitaka kumtaka rahisi tu, ukimtaka rahisi mwambie unataka kumuoa. Aha. Unaona vijana wanavyoongea kwamba ukitaka ngono kwa binti mwambie unataka kumuoa. Aha. Mabinti wamejaribiwa kwamba kumpa ngono ni it is an indicator ya kwamba ninampenda. Haya, zungumzeni basi kidogo na nyinyi. Unajua leo ni siku ya kwanza tunafanya adjustment ya vipindi, eh? Kwa hiyo dakika zinakimbia kimbia hivyo. Karibuni kwa hapo nipoanza kuzungumza tu. Upendo unakuwa polepole, msisimko unakwenda ghafla. Yaani namaanisha, yaani umekutana na mtu leo, sijui unaweza kumwambia sijui nakupenda, sijui vitu gani vitu gani, ele vitu vingine vyote. Yaani ndani ya mwezi mmoja hivi ushamwambia nataka tuoane, mipango sijui vitu gani. Hamna. Hamna, mimi nimekataa. Nitawaambia visa ambavyo viliwapata wasichana kadhaa tunapoendelea huko mbele ya safari. Nitawaambia. Karibuni kama kuna mtu ana neno tu hapo ambapo nimeanza. Haya, ngoja niongeze kitu. Nisiache dakika zangu. Huyu Nancy Van Beit anakubaliana na jibu la rafiki kwamba angalau mwaka mmoja watu wanaweza kuwa wameanza kuelewana vizuri, angalau mwaka mmoja. Na anasema huyu Nancy Van Beit, kwa nini kuwe na muda wa kutosha? Kwa sababu binadamu tunayo tendency ya kuvaa mask. Mwanzoni mwa mahusiano tunavaa mask. Nani amenielewa? Kuvaa mask. Hebu mtu mmoja aseme nini maana ya kuvaa mask? Aha. Exactly. Aha. Na kuja niwaambie, na nyinyi naamini mnajua kabisa. Tafiti zinaonyesha, statistics zinaonyesha kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume duniani. Kweli si kweli? Kwa hiyo kuna hitaji kubwa sana na kwa mwanamke labda mtu mwingine anaweza akawa na mtazamo tofauti, lakini kwa wanawake wengi kuolewa ni kitendo cha heshima. Yaani kwenye society mwanamke kama anakaa mtaa fulani, anapokuwa ni mke wa mtu fulani anatembea very courageous huko mtaani. Jamii zina tendency ya kuhisi mtu ambaye, yani ni shida, yani sio kweli, ila ni shida ya jamii na ni matokeo ya dhambi kwamba mwanamke ambaye hajaolewa kuna tendency kwamba labda ni muuni, sijui vitu gani, yani kuna mambo fulani jamii zinafikiria hivyo, na wanawake wamefikiria kwamba wamefikiriwa hivyo. Kwa mwanamke kwake kuolewa it is a security, yani inampatia heshima kwenye jamii.
Na kwa namna hiyo, kwa ulimwengu wa sasa inafikia mahali mwanamke akitamkiwa na fulani kwamba anataka kuolewa, ataweka hiyo mask ili aolewe, kwa sababu kuolewa ni kutunza. Yaani imefikia mahali kuolewa sasa ni hiyo kutunza hiyo heshima. Kwa hiyo katika muda huo ndo mtu anavaa mask, anafunika zile tabia zake. Sasa lakini pia kwenye sheria ya asili, ni bahati mbaya, sio vijana wote, lakini vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano kwenye upofu kabisa. Yaani hawasikii, hawaambiwi. Lakini wale ambao wameingia kwa maombi na kwa makini, kitaalamu tabia ya mtu haiwezi kufichika ile yenyewe kabisa. Nini kinatokea? Yaani ataificha. Unajua unapokuwa, yani niseme hivi mfano, yani wewe asili yako kwa aswa, yani ile nature yako tuseme ni sanguine kwa mfano. Mtu ambaye ni mwongeaji sana, yani ndio yake, afa anasema ngoja nijitahidi leo nikienda mahali nisiongee sana. Hivyo unajua nini kitatokea? Yaani itafika muda fulani atajisahau tu, kwa sababu that is our nature. Kwa yani ile yani wewe ambaye ni mwenyewe kabisa utajaribu kujificha kwa muda fulani, lakini utashangaa kwa sababu ni nature. Yani hata mwenyewe hautajigundua ni saa ngapi umeshaanza, hata huwezi kujua umeshaanza kubobwaje. Yani it's just coming automatically. So tabia halisi ya kwangu. Hata hivyo vijana mnapokuwa makini zaidi, kuna kitu inaitwa first impression. Yaani kabisa ukikaa na mtu mkianza kuzungumza kama uko makini. Unajua nini? Kwa sababu yani wanasema njia ya mwongo ni fupi. Jambo la kudanganywa mara nyingi kinachotokea mtu anasahau kile alichokisema. Alafu baadaye anazungumza tofauti na kile alichokisema. Kwa kwenye mahusiano kuwa makini, mnapoanza kuwa na mtu, anza kuhoji vitu fulani vya kimsingi, alafu ukivinoti vile vitu baada ya muda fulani vikirudiwa mara ngapi mfululizo hivyo hivyo, kuna ishara kwamba pengine kuna ukweli fulani. Lakini utashangaa kwa kuwa ni uongo, uongo huo una tendency ya kusahaulika. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya kusema hatua ya kwanza, kama upo kwenye mahusiano ambayo yanakwenda kwa spidi kubwa within a short time yameshafika mbali, basi ni wasi mpunguze spidi. Yaani atuharibu, mpunguze spidi, kwa sababu tulisema pale principles ni Mungu. Ndio kanuni. Kwa hiyo hatua ya kwanza kutambua kama ni upendo, unakuwa pole pole. Yaani ni mahusiano ambayo watu wanaheshimiana, wameanza walikuja kwenye mkutano wa TUCASA, au alikuja kusali, okay. Alikuja kusali hapa akamuona Joyce, nimepata majina matatu, Joyce, Mwaka na Elizabeth. Nimeyapata leo matatu. Kwa hiyo kijana mmoja alikuja kusali hapa akamuona Elizabeth. Yaani ndo mara ya kwanza. Yaani hiyo hatua hizo, yani huyo mama nani Nancy Van Beit anataja kama hatua 6 au ngapi kwenye kitabu chake cha Smart Love mpaka kufikia huko. Yaani kwenye zile hatua zake anasema habari ya kutamkiana, sijui kuoana au wapi, yaani ni hatua karibuni sijui ya 5 ya ngapi huko. Huko kote kuna hatua nyingine. Sasa bahati mbaya vijana wa siku kwamba yani inakuwaje hiyo? Of course inaonekana kama ni mbali, lakini zipo sababu za kimsingi, lakini pia inaweza isiwe hivyo. Watu wanaweza kaishi kwenye urafiki na vitu vingine miezi 6, miezi 7, miezi mingapi. Hatuwezi tukasema kwamba yani kwamba ni lazima iwe hivyo, lakini Kwa kuwa ndoa ni jambo sensitive, nimeona dakika zangu zimebakia chache, lakini namsubiri pastor akija na wale wengine, nina take your advantage. Maana pastor si yupo na wale ambao wamekaa nao kule, akija basi na mimi sasa tusimame tuombe hapo hapo. So upendo wa kweli uko na hizo stages au steps. Unaweza na mwanzo ni yani urafiki ni kitu cha kawaida ambacho hakisemi chochote. Yaani unapoanza kumuona mtu, yani haisemi chochote. Mazungumzo yanakuwa very casual, ya kawaida tu. Kama ni masomo si vitu gani. Yaani hamna, angalia ndio uone tofauti hapo. Yaani hizo hatua za mwanzo hizo ni casual tu, masomo si kozi gani, si vitu gani, si vitu gani. Yaani hivyo hakuna ishara zozote. Sasa hapo tu mwanzoni mmeonana, mmeshaanza kuongea. Binti mmoja aliniambia kama kijana tu mmoja alikuja akaniambia nataka nikuoe. Ndio statement ya kwanza. Ila sijui ni circumstance, kuna nyingine ambazo pengine Mungu anaziruhusu katika namna yake, maana hatuwezi kumfungia pia Mungu. Okay, ya pili, upendo unazingatia mfanano, compatibility. Msisimko wa umbo la nje. Compatibility. Msisimko ukimwangalia tu mtu umbo namba 8, sijui anaimbaga sijui vitu gani huko, mguu sijui nini, maneno mengi yazungumzwa, sijui uso, rangi ya nini, sijui vitu vingine. Yaani msisimko wenyewe una tendency ya kumwangalia mtu. Yaani umemuona tu amevaa nguo yake fulani, kavutia, umeona figa yake, rangi yake, binti kamwona kijana mrefu, handsome, yani hivyo. Lakini upendo unaangalia compatibility. Yaani yani yule ambaye unafikiria kumuoa au kuolewa naye, kuna vitu ambavyo lazima kuvizingatia ili kuona. Anataja Stefano hapa, alikutana na msichana kwa mara ya kwanza ambaye alimuona kwa umbo zuri la kumvutia sana, kwa ghafla akavutiwa na umbo lake, akasema yeye avutiwe na mimi, hajavutiwa na mimi, nimevutiwa na yeye. Namna hiyo ya ghafla mara nyingi mwisho wake ni kwenye ngono. Yaani hiyo ya ghafla namna hiyo haina future. Huwezi kusema umempenda mtu kwa ghafla kwa kumuona mara ya kwanza. You may like a person in the first sight but not love him or her. Hivi maana yake nini? You may like a person in the first sight but not loving her or him. Ku like a person, ku like na ku love, what is the difference? Maana yote muktadha tu, like mfano, like kupenda. Lakini kuna love kupenda. Lakini huyu mama anasema you may like a person in the first sight but not love him or her. Like mara nyingi ni ile ambayo macho yameona. Kwa umeona tu hiyo appearance na vitu vingine, ubongo ukasema ni kupenda, kumbe ni kulike, ambayo ni msisimko hiyo, ambayo tayari kuna picha mbalimbali zinatengenezwa hapo ndani. Mfanano utazingatia tabia nyingine za msingi: upendo, tabia ya mtu, hisia zake, mawazo yake, mitazamo yake. Yaani kwenye compatibility. Unajua, ngoja niwaambie, sio kila msichana anaweza kawa ni mke wako na sio kila mvulana akawa ni mume wako. Hapana. Yaani hapana. Yaani tusijirahisishie kiasi hicho. Yaani kabisa kwa kupiga magoti na kwa mpango wa Mungu, yaani kwa imani Mungu anaye. Si aliambiwa atamchagulia msaidizi wa kufanana, si ndio? Ndio compatibility wa kufanana naye. Uwezi, yani kijana uwezi ukawa umefanana na wasichana wote waduse. Yaani wote, yani kwamba wote.
Anaposema kwamba msaidizi wa kufanana naye, kuna vitu ambavyo Mungu, na kwa kweli sasa mimi nimeithibitisha. Hata nilikuwa yani nilikuwa naifundisha kwenye theolojia na theory, lakini nimeiona kwenye ndoa yangu na nikaielewa, na kwa kweli Mungu ni wa ajabu. Yaani kabisa unakuta kama ndio yule mwenyewe kabisa, unaona kuna vitu vingi mnaendana. Yaani vingi, vingi kabisa, kuna mfanano mkubwa sana upo. Kwa Mungu anaposema hivyo anamaanisha tabia zako. Yupo ambaye ana hizo tabia zinafanana na wewe, ambaye mkikaa pamoja mnaendana. Hiyo compatibility. Kwa hiyo hatua ya pili ndio hiyo ya kutambua upendo, nazingatia compatibility. Yani of course hata nikiwauliza nyinyi hapa, labda ngoja tuone. Swali. Ungependa uolewe na mwanamume namna gani au ungependa uoe mwanamke namna gani? Azungumzeni. Mikono, msiponyosha mtakuwa mmeniangusha jamani. Mtakuwa mnanionea. Kweli mtakuwa mmenionea. Okay, zimeisha, wanakuja, are they coming? Basi malizeni, nimeambia dakika zimeisha, malizeni basi ili wakija tuombe. Ungependa, unanyosha mkono? Zungumza kidogo basi rafiki yangu. Ungependa uoe, muda ukifika na Mungu akiruhusu, ungependa uoe mwanamke namna gani? Sema rafiki yangu, sema. Ndiyo wewe. Unaimba bass au?
Naam.
Unaimba bass au sauti ngapi? Unaimba sauti ngapi?
Ya nne.
Si unaona kwa kuna wasichana ambao wanapenda bass, unaona sasa? Haya, twende. Twende.
Cha kwanza mimi kwa mwanamke ambaye nitamchagua, sifa ya kwanza ambayo nitaangalia ni mcha Mungu.
Aha. Aha. Mcha Mungu. Aha.
Sifa ya pili nitaangalia yani mienendo yake na tabia yake ikoje, jinsi gani mahusiano yake kati na watu wengine yakoje.
Aha. Nyingine kuna kitu nakitafuta nyingine? Pastor ameshakuja, nataka ukimaliza tuwe tusimame tuombe, maana tutaendelea na mada. Nyingine?
Nyingine. Mbona zimeisha?
Haya, kumbukeni hapo, alafu ndio tutaona maana ya compatibility. Kumbukeni hapo, tukirudi tusimame tuombe.
Tuombe. Tunasema ni asante Baba Mungu kwa kuwa umekuwa nasi. Tazama Baba, tunashukuru kwa kuwa tumelipata neno. Baba, nenda ukatusaidie tuweze kulitii kama lilivyo neno. Tunapoendelea na vipindi vingine, tunaomba Baba uwepo wako na Roho Mtakatifu. Tunaomba kwa kuwa tunajua utatenda, ni kwa jina la Yesu, amina.
Bwana asifiwe. Tumbariki mchungaji. Tumbariki tena mchungaji. Natumai ambao tulikuwepo humu tumepata chochote kitu, lakini pia hata wale wanandoa ambao walikuwa kule, japo walikuwa wachache. Wengi walitokea upande huu huku kwenda hivi, bado mambo hayajakaa sawa. Tuendelee kumwomba Mungu wakati wetu ukifika, Bwana tuwezeshe. Amina. Basi tunapoenda kwa ajili ya kipindi kingine, kwaya Tucasa Duce karibuni kwa wimbo mmoja. Tutaenda kwa ajili ya kipindi kingine. Pastor atakaposimama atatujuza ni nini ambacho Mungu amepanga tukakisikilize kwa wakati huu. Basi kwaya inapokuja ni useme huu moto. Leo sijabahatika kusema, basi kwa wakati huu nitasema Tucasa Duce Makambi 2023. Tumshukuru Mungu kwa sababu tumeshiba, ndio maana bado tunang'ang'ania viti. Si tumesikia au mnataka mpaka ya mara watatu? Haya, hiyo ilikuwa ya kwanza. Ya pili, Tucasa Duce Makambi 2023.
Kule nyuma. Haya. Kwa mara nyingine tena, Tucasa Duce Makambi 2023. Tujibariki. Karibuni tupate kusikiliza wimbo.
Sheria yake Bwana ni kamilifu, ndiyo tabia yake Mungu Mwenyezi, ya uburudisha moyo wa mwanadamu. Sheria yake Bwana ni kamilifu, ndiyo tabia yake Mungu Mwenyezi, ya uburudisha moyo wa mwanadamu. Basi upendo ni sheria kuu, tupendane kama Bwana alivyotenda. Basi upendo ni sheria kuu, tupendane kama Bwana alivyotenda. Sheria yake Mungu wala si nzito, yatufanya tuishi maisha mema. Mkinipenda mtazishika sheria. Sheria yake Mungu wala si nzito, yatufanya